Hapa tumeivuka mitaa, tumeivuka miziwa, tumevuka kila kitu, tumekuja kupambana hapa, tumekuja kuzungumza na wananchi kuelekea kwenye siku kubwa, siku ambayo inaenda kuandikwa historia. Ni miaka miwili ya Young Africans ubingwa, kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia hawa ndio mabingwa machampionea wa ligi kuu Tanzania bara. Hapa niko na mashabiki wa Young Africans, utaenda kuwasikia wao wanazungumza moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo, wao wanazungumza nini? Hawa ni wananchi wakiwa wana furaha kwelikweli kwa sababu mambo ni makubwa zaidi. Hapa nitajaribu kuzungumza na wananchi wawili ama watatu, wao watakuwa na yapi ya kuzungumza kuelekea kwenye siku kubwa ya mwananchi. Bwana mama, habari za sasa hivi?
Salama sana ndugu mwandishi.
Kwema.
Kwema sana.
Bwana, tunaelekea kwenye kilele cha mwananchi. Furaha ni kubwa zaidi. Ipi kwanza furaha yako, mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara hawa, lakini pia ndio hawa ambao wamefika fainali kombe la shirikisho barani Afrika, lakini pia hawa ndio mabingwa wa Azam Sports Federation Cup, hawa ndio mabingwa ngao ya jamii. Bwana, vipi kuelekea kwanza siku ya mwananchi, umejipanga vipi?
Kwa kweli tumejipanga sisi wana Yanga wa hapa Goziba, kama mnavyotuona tuna furaha tele, tuna furaha kubwa kwa sababu kombe yetu sasa tunaenda kuyatoa kabatini, kwa sababu tuliahidi tutaweka kabatini yote, na kweli aliingia yote, hatukubakiza hata hilo hata moja. Kwa hiyo mnavyotuona hapa tuna furaha kubwa sana. Makolo watahangaika mno na bado watahangaika mno. Tunawapa miaka 10 tena ijayo. Sisi ndio Yanga.
Bwana, kwa nini makolo watahangaika aliyakuwa na wenyewe sasa hivi wamesajili?
Makolo watahangaika kwa sababu sisi tumejipanga vizuri sana. Kwanza wachezaji wetu tumesajili wachezaji ambao wana uwezo mkubwa. Pili, sasa hivi makopo tulishayatupa, tumeamua kuingia kikazi. Pesa tutaweka kapuni, benki tutafungua, akaunti zitasoma. Sisi ndo Yanga.
Kwa hiyo hao wengine kama wanarukaruka tu.
Hao wengine ndio watahangaika sana, makolo itahangaika mno na bado tunasema bado.
Bado tupo wote.
Hey, bado tupo wote, watani wetu wa jadi. Jamani, tumewaahidi.
Umemsikia mama anazungumza hapo, anasema kwamba katika kitu ambacho kwanza huyu ni bibi na bwana SportPesa, kuna GCM, kuna Young Africans. Bwana, kwanza mambo ni mazuri. Kwanza ongeleni, mmependeza.
Poa. Poa poa poa.
Vipi kwanza unapojisikia umelima uzi wa mwananchi
Bana, fresh sana, najisikia amani sana, furaha nyingi nini? Kama kawaida.
Wakati watu wanapandisha jezi Kilimanjaro, nyie yenu imeshafika
Jamani kila mmoja ukweli anautambua. Tuliwaambia mpaka misimu hiyo mitano wala wasiwe na mashaka. Wao waliamini kwamba kama Clara Mayele atakuwa ameondoka sisi tutafeli. Lakini tunawahakikishia.
Kwani Mayele bado hajasema sengi?
Ndio wao kama wao sasa wanasema, sisi tunasema Mayele akibaki sawa, akiondoka ni maisha, lakini tunachowahakikishia mpaka itimie mitano, sisi ndo sisi. Wakae wakijua, watulie wananchi, sisi tunazidi kula bata tu.
Wanasema moto upo kwenye ngao ya jamii.
Moto uko pale, hata ngao tunachukua.
Hii ngao hii. Wao wamemsajili Onana, nyie mmemsajili Skudu.
Sasa kuna shida gani? Usajili ni plan A, kuperform ni plan B. Kwani mbona kwani kama ni usajili ndio kupata matokeo? PSG amesajili mastaa wote duniani lakini haya alikuwa anaburuzwa. Shida iko wapi? Wao wasajili tu. Sisi tunangojea tumalizane. Shida iko wapi? Sisi hatuna shida tu.
Kesho ndio siku kubwa, siku ya mwananchi. Kaizer Chiefs saa 8:02 katua pale Terminal 3 kuja kuungana na mwananchi. Kwanza Kaizer Chiefs kesho wanakula ngapi?
Kaizer Chiefs? Lolote inaweza likatokea, ni mechi. Ni mechi.
Lakini si wananchi kesho wanataka wamkunyuge.
Tunataka lakini ni mechi, yote inawezekana ndio.
Hapa Goziba leo kuna bonge la sherehe la wananchi.
Hatari. Hatari.
Hebu waambie watazamaji hapa.
Bana hapa tulipo ni shida. Yeyote anahitaji, yani kama mnahitaji kujua Goziba ni nini, ni leo. Kuja kufika jioni hapatoshi, kila mtu alale mapema.
Sasa hivi tunaelekea wapi? Sasa hivi wambe, hemu wape utaratibu. Sasa hivi tunaelekea wapi? Kwa sababu ndio sherehe za msingi zinaanzia hapa, lakini baada ya hapa mtatembelea wapi na wapi? Pengine wananchi wanatamani kujua, ama Watanzania husika hapa Goziba pia wanatamani kulifahamu hilo.
Yaani tukitoka hapa tunanyoka moja kwa moja kwenye daraja la zamani. Tukitoka daraja la zamani tunaenda daraja jipya. Tunanyoka direct moja kwa moja kuelekea zanati. Tunatoka zanati tunaingia shule. Tunashoka shule tunaenda Kakomakome, kijiji cha pili, ngamo ya pili ambako kumefungua tawi. Sisi tuko vizuri tu. Njia ni moja tu.
Bwana, sijasikia kama wananchi wanaimba ile leo ndo leo, leo ndo kivumbi na jasho.
Leo ndo leo, leo kivumbi na jasho. Leo.
Twendeni. Twende Victor.
Bwana, sawa. Bwana, leo ndio ile kivumbi na jasho ambayo yamezungumzwa hapa. Ni wananchi wakiwa wanafanya hamasa zao fupi kuelekea kwenye mechi ama kuelekea kwenye siku kubwa ya ngao ya jamii, na sisi kama ZTV Online tupo hapa Goziba. Anakwambia tumeyavuka maji, tumeyakata maji, picha linaanza, mpira unaanza. Kesho ndio siku ambayo wananchi wanaendelea kushangilia, na hapa tupo na mashabiki wa Young Africans kwa wingi hapa tukiwa tunaelekea darajani, lakini pia bado kuna mambo mengi ambayo utaenda kuyamsikia yakizungumzwa hapa. Hapa niko na wananchi pia. Mambo mzima, unasemaje?
Poa. Mzima.
Yanga tamu,
Yanga tamu hatari, haijawahi kufeli.
mtoto Yanga au baba mtoto Simba?
Wewe wote Yanga hatujawahi kufeli, familia nzima.
Vipi kesho siku ya mwananchi umejipangaje?
Yanga ina mbambamba kwanza, lazima tukiwashe. Yeah.
Una uhakika nani kesho usajili mpya ambao umekufurahisha kweli kweli?
Mimi namkubali Skude, waziri wa raha yule Skude.
Anaitwa Skudu yule.
Skude lazima atakiwasha baba, hana mbambamba.
Kwa kwenye usajili unampenda Skudu yule?
Yeah, nampenda sana mzee wa mapiano, anacheza mpira na mapiano.
Ndio. Unaweza ukacheza mapiano kidogo mimi nikakushikia mtoto.
Tunacheza tunakiwasha na mtoto.
Lete. Ndio. Bwana, pengine unaupongeza nini uongezaji ama uongozi wako kwa kufanya hichi ambacho umekifanya?
Mi kwanza nawapongeza viongozi wa Yanga, mashabiki wa Yanga. Viongozi wa Yanga hawana mbambamba katika usajili. Wanataka watupe mashabiki wetu furaha, mashabiki wote wanini wanahitaji, yani hawajawahi kufeli kwenye usajili kiukweli. Hawajawahi kufeli.
Kesho Kaizer anakula ngapi kesho?
Kesho anakula tano bila ubishi.
Kaizer Chiefs huyu.
Tunaiamini Yanga, Kaizer Chiefs hii. Yanga sasa hivi haiogopi mtu yoyote. Akija nani tunaua.
Bwana Sofia, umemsikia anachokizungumza?
Namsikiliza vizuri.
Sofia, mbona hujali mauzi wa mwaka huu?
Mwambie leta leta tuongee. Yanga hatuna mbambamba.
Yanga mna mbambamba.
Kaizer Chiefs wanakula tano. Wanakula tano Kaizer Chiefs kesho.
Huyo Kaizer huyo. Unasikia Kaizer Chiefs anakula tano kweli?
Ndio.
Kwa nini anakula tano wakati naye anakuja kucheza na mwananchi?
Kwa sababu Yanga ni timu iliyosajili kutoka Mayele, sio shida. Tumeleta zaidi ya Mayele. Lazima ale tano kuendelea.
Kwa Mayele kama alikuwa anachelewesha wengine kuja.
Mayele. Mayele alikuwa ni mchezaji mzuri, tunamkubali. Lakini alivyotoka amekuja mzuri zaidi yake. Tunaamini hilo sisi kama mashabiki wa Yanga.
Hakuna atakayepoa kwa.
Hakuna, Yanga ni moto.
Bwana katibu vipi?
Naam. Hapa unaongea na mwenyekiti tawi Goziba.
Mambo anasema mwenyekiti.
Kwa majina naitwa Nurudini Hamisi. Unaongea na mwenyekiti tawi Goziba. Ni kwamba sisi hatuna jambo dogo. Kama Yanga tumesajili na tuna uhakika mwaka huu tunachukua makombe yote. Nadhani Kaizer Chiefs kesho anakufa 3-0. Yaani Kaizer Chiefs anakufa 3-0. Nina Mkude.
Hamna msamaha naye.
Siwezi nikamwacha. Nina Mkude. Nungu nungu master.
Ndio. Ndio tukae mbele hapo.
Nina Skudo. Nina Skudo.
Huyo Skudo anasema ni balaa.
Yaani huyo Skudo baba hapoi. Yaani Skudo ni mtu hatari sana.
Ndio.
Na namtegemea kesho aoneshe mambo yake. Nina Mkude nungu nungu. Nina Masa ameshaingia.
Lakini wanasema kama Mkude.
Nina Stefan Aziz Ki. Huyu naye ni mtu ni balaa. Kwa hiyo kesho hamna kupoa.
Kwenye huu usajili mpya nipangie watatu tu ambao kesho una uhakika wanampiga Kaizer Chiefs.
Aha. Yaani kesho tuna uhakika wa kumpiga Kaizer Chiefs. Ninaye pale mzee wa Masa nungu nungu, Jonas Mkude. Ninaye pale kijana mdogo aliyoingia Skudo. Kwa hiyo kesho Skudo naye atakuwa anaonesha vitu vyake. Aha, hapo kesho hiyo hiyo nina namba 6 hapa tena bwana mdogo. Kama unavyojua Yanga huwa hatupoi. Kuna namba 2 atakuwa Kibwana Shomari. Pembeni golini nitakuwa na Diala. Nitakuwa na Romarisa Mtambala, mzee wa kumwaga maji wanamuita waziri. Kwa hiyo kesho naamini Kaizer Chiefs anakufa 3-0.
Kesho hiyo.
Yaani anakufa 3-0, hawezi kuchukua najiamini baba.
Anajiamini huyu.
Yanga iko usajili huu. Sisi hatukaka tupeleke vifungashio. Sisi
Wanasema yule mtani anasema Onana atasumbua sana.
yaani Onana kaka, haiwezekani watu wanatambulisha vifurushi vya vifungashio. Sisi tumetambulisha jezi brother. Utofauti wao na sisi Yanga ni mkubwa sana. Sisi tunatambulisha jezi, wao wanatambulisha mabegi. Utofauti ni mkubwa sana.
Wakina nani hao? Wakina nani hao?
Kwamba Onana atavaa begi. Tunategemea Makolo wanavaa mabegi msimu huu.
Kwa hiyo Onana
Hawana jezi brother. Kwa hiyo hawatuwezi. Onana utamwona amevaa begi, maana hawana jezi mpaka sasa hivi.
njoo mbele hapo.
Kama jinsi unavyotegemea.
Bana.
Kwa hiyo Onana anategemea.
Kwanza